Kesho ni siku ya mazingira duniani na kauli mbiu ya mwaka huu ni dunia moja pekee, kuishi kwa njia endelevu na mazingira. Nchini Kenya, mradi wa reli ya kisasa yaani SGR uliofunguliwa mwaka 2017 umeendelea kuenzi kauli mbiu hiyo kutokana na ujenzi uliofuata kanuni za kulinda asili.
Wakati wa mchakato wa usanifu, wabunifu wa reli hii ya kisasa SGR kati ya Mombasa na Nairobi nchini Kenya walichukua hatua kadhaa zilizolengwa kushughulikia masuala ya mazingira kama vile kulinda mimea na wanyama mbalimbali wa porini. Tangu kufunguliwa kwake Mei mwaka 2017, reli hii ambayo ni kiungo muhimu cha usafiri kati ya bandari ya Mombasa na mji mkuu Nairobi, imevukwa na wanyamapori wengi wanaohama kati ya kaskazini na kusini.
Kennedy, resident from Mombasa.
Nimefanya kazi kwa reli hii ya Mombasa kwenda Nairobi kwa miaka 7, na kabla ya ujenzi miti ya mikoko ilikuwepo, na baada ya ujenzi miti ya mikoko ilibaki pale pale tu kwa sababu ililindwa.
7 years. But before construction, the mangrove trees were there, and after construction, the mangrove trees remained there because it was protected. Because it was protected.
Katika wilaya ya Port Reitz mjini Mombasa, asilimia 64 ya kilomita za mraba 10 zimefunikwa na mikoko ambayo ina jukumu muhimu katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa, kulinda bioanuwai na kutoa njia ya uzalishaji. Ili kuhakikisha ujenzi wa reli hiyo umefanikiwa bila kuharibu mazingira ya eneo la mikoko, wafanyakazi wa ujenzi kwa hekima walichagua njia ya kando. Kwa vile mimea inaweza kufyonza kiasi kikubwa cha gesi chafuzi, wabunifu wa reli hiyo walichukua hatua za kulinda mimea ya maeneo yote. Kando na hayo, matumizi ya mafuta ya dizeli ya treni za mizigo ya reli ya Mombasa hadi Nairobi ni chini ya theluthi mbili ya yale ya usafiri wa barabarani, ambayo yanaweza kupunguza uzalishaji wa gesi chafuzi kwa asilimia 75. Robo ya reli hii inapitia katika mbuga ya kitaifa ya Tsavo, mbuga kubwa zaidi ya kitaifa ya Kenya na ambayo ni makazi ya takriban spishi zote za wanyama barani Afrika na yenye njia nyingi za wanyama wanaohama. Kulingana na utafiti kuhusu ushoroba wa uhamiaji wa wanyama, vivuko 14 vya wanyama wakubwa na madaraja 79 yamejengwa kando ya njia hiyo. Madaraja yote yana urefu wa mita 6.5 au zaidi, ambayo yanaruhusu twiga kupita bila kulazimika kuinama. Reli hii inaruhusu aina zote za wanyamapori kuvuka kwa uhuru. Mkurugenzi mkuu wa huduma ya wanyamapori ya Kenya, Kitili Mbathi, anasema alichunguza binafsi kando ya reli hiyo na hakupata athari mbaya kwa wanyamapori.
I've been here for several times, some years back, like 10 years.
Nimekuwa hapa mara kadhaa, miaka kadhaa iliyopita, kama miaka 20 hivi.
Oh, for the SGR, it's not a threat to the animals, hitting the animals.
SGR sio tishio kwa wanyama na treni haziwagongi.
Now and then, SGR is a scenario to Tsavo East.
Sijawahi kuona. SGR inahudumia nchi za Afrika Mashariki, na wakati unapoitumia unaweza kuona mandhari ya kuvutia.
And when you use the SGR, you can see the landscape. Even those animals you can see when you are in the train.
Hata wanyama unaweza kuwaona ukiwa kwenye treni.
Even those animals you can see when you are in the train.
Ili kulinda wanyama zaidi, njia za kuhama kwa wanyama wadogo zimejengwa kando ya reli na uzio wenye umbo la B kuwekwa kwenye sehemu tambarare. Mbali na uzio na njia za kupitishia maji, kuna doria za kila siku za polisi wa wanyamapori kando ya reli. Daraja la mto Tsavo, mojawapo ya madaraja marefu zaidi ya reli nchini Kenya, lina nguzo refu na daraja la juu zaidi la mita 35.1 linalohakikisha hata twiga wanaweza kuvuka bila vizuizi.